Naam, shughuli ya uopoaji katika kivuko cha Likoni huko Mombasa bado inaendelea huku usimamizi wa feri ukihakikishia familia ya walioangamia Jumapili kuwa wanafanya kila juhudi ili kupata miili ya wapendwa wao.
Shughuli hiyo ilianza mwendo wa saa 4 asubuhi na sasa tuungane naye mwanahabari wetu Kevin Mutai katika kaunti ya Mombasa.
Naam, shukran sana Salim Swaleh na Jen Ngoiri. Tumekita kambi katika hapa kivukio cha Likoni County Mombasa, na kwa sasa mtazamaji, tunakuarifu kwamba shughuli hiyo ya uopoaji imeweza kusitishwa hadi kesho mwendo wa saa 3. Idara ama shirika la utoaji huduma za feri humu nchini imeweza kusema kwamba wakati watakapoanza shughuli hiyo mwendo wa saa 3 asubuhi hadi mwendo wa saa 5, vilevile huduma za feri zitaweza kusitishwa na kuwapa nafasi wapiga mbizi ambao watarejelea shughuli hiyo kesho baada ya kuanza rasmi shughuli zima. Kumbuka kwamba wapiga mbizi kutoka idara tofauti serikalini walianza rasmi shughuli hiyo leo, na hadi sasa bado miili ya walioangamia kutoka mkasa huo wa feri uliotokea siku ya Jumapili bado hazijapatikana, lakini usimamizi wa KFS imeweza kuhakikishia familia za waenda zao kwamba wataweza kufanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba wameweza kupata miili yao na waweze kuendelea na mipango ya mazishi. Kumbuka kwamba ni maswali mengi tu yanaendelea kuchipuka kuhusu iwapo shirika hili la KFS lina uwezo wa kuweza kukabiliana na majanga ama mkasa kama haya, na tuliweza kuzungumza hapo mchana na mkurugenzi ama maneja mkurugenzi wa shirika hilo, na akaweza kutuarifu kwamba wamejitayarisha ili kuweza kuhakikisha kwamba wataweza kujiepusha na masuala kama haya katika siku za usoni. Hivi sasa mtazamaji, familia wameweza kuondoka katika eneo hili muda mfupi uliopita wameweza kuondoka hapa na wametuambia kwamba watarejea kesho wakati operesheni mpya utaweza kuendelezwa na wapiga mbizi. Kumbuka kwamba hii leo vile vile shirika la Kenya Ferry Services iliweza kutafuta usaidizi kutoka kwa kampuni moja ya kibinafsi kutoka nchini Afrika Kusini, na wasimamizi wa wapiga mbizi hao waliweza kutuambia kwamba wana vifaa vya kutosha na vile vile kuweza kusaidia katika operesheni hii. Kumbuka kwamba kikosi cha wanajeshi wa maji wako hapa pia vile vile wamekita kambi na wanasaidia, na vile vile familia pia tunaarifiwa kwamba iliweza kutoa shilingi 100,000 kuwalipa wapiga mbizi wa kibinafsi vile vile kuweza kuwasaidia. Na mtazamaji, tutaweza kukita kambi na tutakupasha zaidi, lakini kwa sasa hakuna lolote linaendelea kwa sasa. Shughuli zima limeweza kusitishwa hadi hapo kesho, na bado miili ya Mariam Kagendo na bintie wa umri wa miaka 4 Amanda Mutheu bado hazijapatikana, lakini usimamizi wa KFS imeweza kusema kwamba wataweza kutia kila juhudi ili kuhakikisha kwamba wameweza kuwapata wao ama miili ya wao wawili walioangamia katika mkasa huo wa feri katika kivukio cha hapa Likoni County Mombasa. Kwa sasa je, sina la ziada mtazamaji, tutakita kambi hapa kuanzia kesho mwendo wa saa 1 asubuhi na tutakupasha zaidi kwa taarifa zetu ama kwenye kipindi chetu cha NTV Today, yote ambayo utataka kujua kutokana na operesheni hii inayoendelea ya upoaji wa mwili ama miili ya watu wawili walioangamia kutokana na mkasa huo wa feri.